Meja, tabasamu langu lina maana nyingi sana. Naweza nikatabasamu kwa furaha, pia naweza nikatabasamu kwa huzuni. Tabasamu unaloliona usoni kwangu saa hizi linaweza likaleta maana nyingine tofauti katika ulimwengu huu. Ila kitu ambacho nataka nikwambie ama nikuachie uishi nacho, mimi nakupenda sana ndugu yangu.
Ni msichana ambaye nampenda na nimemchagua. Sijawahi fikiria mwanamke mwingine kama yeye.
Odi.
Tekra.
Karibu. Asante. Shikamoo wifi. Samahani, nilikuwa na shida kuongea na baba mara moja.
Sawa, haina shida. Nenda kamsikize mwambie.
Imala nadondoka nyokote, imala kukukosa sitoke, dhoofu hali umenitema katende, mwenzako sina raha, usiniache chonde. Si ulisema nisijali nkufanye hodari utaniumiza, kwetu pwani ukujali, mahaba umeyafunika, ukweli mimi sina kama wewe kisura, moyoni umeshika mapenzi nanogesha shallah, ukweli mimi sina kama wewe kisura, moyoni umeshika mapenzi nanogesha shallah, yako wapi? Yako wapi? Mera pyare yako wapi? Mama mapenzi yako wapi? Nimekuzoea yako wapi? Oh, leo ha, tumepitia mengi nikajipa imani sitokuja nijue.
Odi. Dada.
Karibu.
Asante.
Ah, kaka wewe.
Hey dada.
Vipi?
Safi za asubuhi.
Salama za huko?
Safi, umeamkaje?
Salama.
Kwema kabisa.
Kwema. Nakusikiza, niambie.
Sasa nikwambie nini, na maana wewe hujui?
Ah.
Eh? Leo ni tarehe yangu ya kupokea mchezo.
Sawa kaka, leo tarehe yako.
Eh.
Lakini sasa watu wengi hawajaleta pesa. Hapa nina pesa nusu tu.
Dada, hapo ndipo unapokosea. Unapomwahidi mtu kitu, basi jitahidi ukitekeleze kama ulivyomwahidi. Sasa mimi leo najua kwamba ni siku yangu ya kupokea, alafu nakuja hapo unaniambia pesa haipo. Hivi mimi nifanyaje dada? Eh? Wewe unajua wiki yako anahitaji pesa ya matibabu. Eh?
Yaani mimi najua labda wataka pesa ukalipe kodi ya nyumba, eti unaniambia masuala ya wifi yangu. Ni masuala ya wifi yangu ananihusu nini? Wifi gani kwanza? Wifi mwenyewe kakaa tu pale ana kazi ya kujaza choo tu. Yule wifi gani? Wewe niambie mambo mengine tu, usiniambie kuhusu masuala ya wifi yangu mimi.
Ah, hapo dada sasa unanikosea. Swala la majukumu yangu mimi, swala la mke wangu mimi na wewe wala halihusiani. Mimi hapa nilichofuata ni pesa. Nipe pesa yangu mimi niondoke. Mambo ya wifi yangu ajifungui, sijui atuzai mtoto, hilo mimi halinihusu. Umeelewa? Wewe nipe pesa yangu na leo ndo tarehe yangu ya kupokea. Nipe pesa, ingia ndani, nipe pesa mimi niondoke.
Ndio nishakwambia sasa watu hawajaleta pesa wengi. Hela nilokuwa nayo ni nusu.
Basi sawa, nipatie hiyo pesa nusu. Hiyo nyingine nitafuata siku nyingine. Hiyo nusu.
Sasa unajua nini kaka? Yaani hiyo hela yenyewe hiyo nusu. Majomba zako kuna vitu hapa vilikuwa havijakamilika. Kwa hiyo nimewanunulia kwenye hiyo pesa nusu. Kwa hiyo wewe subiri tu itimie yote afu nitakwambia.
Dada, ukisikia ubabaishaji huo ndio ubabaishaji. Alafu usijione kila siku wewe ndio mwenye matatizo peke yako. Hata sisi pia tuna matatizo na sisi tuna majukumu. Umeelewa? Ndio maana mtu anajitahidi kutengeneza njia ya kupata pesa ili atatue matatizo yake. Sasa unaponiambia mimi pesa nimeitumia sijui wajomba zako sijui nini, ina maana dada mimi sina majukumu. Au unanifanyia hivyo kwa sababu unajua mimi mdogo wako siwezi kufanya kitu chochote. Basi sikiliza dada, hayo yote tuyaache.
Mimi naondoka, ila jioni nikirudi nikute pesa yangu iko tayari. Vinginevyo hatutoelewana.
Oh, oh. Umesahau maandiko, unafanya unachojisikia.
Oh, mme wangu, mbona leo mapema hivi?
Mke wangu, nimechoka tu.
Mme wangu, unajua mimi sijakuzoea hivi.
Ni kweli. Unajua mimi nilikuwa nacheza mchezo kwa dada pale, na tarehe yangu ya kupokea mchezo ilikuwa ni leo, na kama unakumbuka vizuri, nilikuahidi nitakupa kiasi cha pesa ili uende ukasolve matatizo yako. No. Sasa cha ajabu nimeenda kwa dada pale, kaniangusha kabisa.
Tatizo nini?
Shida iko hivi, dada leo ndo aliniahidi nitachukua jina langu, kwa maana mimi ndo nitapokea mchezo. Lakini cha ajabu nimefika pale kaniambia mpaka sasa hivi bado hajakusanya pesa.
Sasa kwani tatizo mme wangu ni nini?
Unajua dada mwenyewe haeleweki. Maana mwanzo nilipoingia pale kaniambia pesa ya mchezo nimekusanya nusu, kwa hiyo bado nusu. Kwa hiyo niache nikusanye kusanye jioni upitie pesa iliyo kwa keshi. Lakini cha kushangaza baadaye nilipomwambia basi nipatie hiyo pesa nusu, hiyo inayobaki nitaipitia jioni. Ananiambia pesa yenyewe pia hata hiyo nusu nimefanya majukumu ya wajomba zako, ana alikuwa anahitaji kwenda shule wala watoto wake. Umeona? Kwa hiyo nani unakuta kashanichosha na mimi nilikuwa na mambo mengi leo ya kuyafanya.
Hapana mme wangu, mimi sijaona tatizo. Kama hizo pesa kazichukua kapeleka kwa jumba zako kwa ajili ya shule, hamna shida.
Ni kweli wale ni wajomba zangu au pia wale ni wanangu, lakini pia tambua na mimi nina malengo. Tayari ile pesa nishaiwekea malengo.
Kuhusu hilo mme wangu usijali, kila kitu kitakaa poa. Cha kufanya wewe hapa sasa hivi unatakiwa urudi kazini.
Hapana, yani leo nimepoteza hata mudi wa kwenda kazini, yani sijisikii kabisa.
Useme hivyo, mimi nakuomba urudi kazini mme wangu, kwa sababu ukisema tukae humu ndani yote tutaishije sasa? Tutakula nini au tutafanya nini? Inabidi uende ukafanye kazi ili mambo mengine yaendelee.
Basi sawa, mke wangu, midhali we mwenyewe umeridhia, basi haina shida, mimi nitaenda kazini.
Yaani kuhusu mimi usiwaze kabisa, kwa sababu hizo pesa zimeenda kusaidia wajomba zetu, kwa hiyo sioni kama kuna tatizo.
Itakuwa vizuri.
Himala, nadondoka nyokote. Himala, kukukosa sitoke. Dhoofu hali, umenitema katende. Mwenzako sina raha, usiniache chonde. Si ulisema nisijali nikufanye hodari utaniumiza. Kwetu pwani ukujali, mahaba umeyafunika. Ukweli mimi sina kama wewe kisura, moyoni umeshika mapenzi nanogesha shallah. Ukweli mimi sina kama wewe kisura, moyoni umeshika mapenzi nanogesha shallah. Yako wapi? Yako wapi? Mera pyare yako wapi? Mama mapenzi yako wapi? Nimekuzoea yako wapi? Oh, leo ha, tumepitia mengi nikajipa imani sitokuja nijutie. Leo yako wapi yale maneno umenifanya nini?
Kumbe upo huko.
Kumbe unamwagia. Sasa sikiliza, mimi natoka, naweza nirudi ama nisirudi, sawa? Afu leo matembele sitaki, nataka nyama, ila nimekuachia pale kwenye meza. Yaani hata nikirudi nisiporudi, nyama zangu kesho nizikute.
Imala, dondondoka nyokote. Imala, kukukosa sitoke. Dhoofu hali, umenitema katende. Mwenzako sina raha, usiniache chonde. Si ulisema nisijali nikufanye hodari utaniumiza. Kwetu pwani ukujali, mahaba umeyafunika. Ukweli mimi sina kama wewe kisura, moyoni umeshika mapenzi
Mimi na uhakika kwamba unanielewa sana. Maana nimejitahidi sana kulificha hili swala, ila nimeshindwa. Kiukweli kwamba mimi siwezi kuwa na wewe. Alafu mimi kuna mwanamke mwingine ambaye nampenda tofauti na wewe. Mimi sijawahi kukupenda. Najitahidi sana kulificha hili swala, lakini nafsi yangu haijawahi kuwa na nafasi kabisa ndani ya roho yangu.
Mimi nakupenda, please.
Lizi, kiukweli mimi nikwambie kitu, mimi sijawahi kukupenda. Na najitahidi sana kulificha hili swala, lakini nashindwa. Kiukweli sije nikampoteza mtu ninayempenda kwa sababu yako wewe. Mimi sijawahi kuwa na hisia yoyote juu yako wewe.
Imala, dondondoka nyokote. Imala, kukukosa sitoke. Dhoofu hali, umenitema katende. Mwenzako sina raha, usiniache chonde. Si ulisema nisijali nikufanye hodari utaniumiza. Kwetu pwani ukujali, mahaba umeyafunika. Ukweli mimi sina kama wewe kisura, moyoni umeshika mapenzi nanogesha shallah. Ukweli mimi sina kama wewe kisura. Oh, oh. Umesahau maandiko, unafanya unachojisikia. Toka huko ulipo ukumbuke hii dunia.
Meja, kukuita kwangu hapa utanisamehe kama ni usumbufu, kwa sababu sio kawaida. Alafu kingine, nimejaribu mara kwa mara kutumia wanaume wangu, ushubabi wangu, ulijali wangu kumwelekeza Lizi baadhi ya mambo, lakini amekuwa mzito sana kunielewa.
Yaani kama hujanisikiliza nilichokuambia, yaani katika dunia hii hautomsikia mtu mwingine yoyote.
Meja, tabasamu langu lina maana nyingi sana. Naweza nikatabasamu kwa furaha, pia naweza nikatabasamu kwa huzuni. Tabasamu unaloliona usoni kwangu saa hizi linaweza likaleta maana nyingine tofauti katika ulimwengu huu. Ila kitu ambacho nataka nikwambie ama nikuachie uishi nacho, mimi nakupenda sana ndugu yangu. Umekuwa ni rafiki ambaye uko bega kwa bega na mimi wakati wote. Nikupongeze kwa hilo, kwa sababu ndo wakati pekee wa mimi kukupa shukrani zangu za dhati. Sidhani kama kutatokea tena wakati mwingine. Mimi nahisi sina jipya la kukwambia, ila nisubiri mara moja, kuna kazi nataka nifanye kidogo, afu tutakuja tutazungumza.
Sawa, mimi nipo.
Sawa.
Wewe unatuchukuliaje sisi? Eh? Mnaichukuliaje familia yetu? Yaani mnaona sisi ni hohehahe, yaani watu ambao hatuna mipango katika mji huu, si ndio? Hatuna maisha. Mnatuchukuliaje nyie? Eh? Wewe ndoa ya dada yangu mimi na kaka yako inakuhusu nini wewe kuingilia ingilia hapa?
Unamtesa dada yangu kwa nini? Kwanza unamtesa dada yangu kwa nini?
Eti kwa nini unamtesa dadangu? Mimi namtesa? Naongea kitu ambacho kipo.
Kitu gani ambacho kipo? Kitu gani?
Dada yako tangia olewe na kaka yangu ana miaka mingapi? Hatusikii kuomba ndimu wala hatusikii kusifu wala kitu chochote. Unataka mimi nisiongee? Naongea nikiwa kama shangazi.
Sikiza nikwambie wewe, mipango ya Mungu haiwezi kuingiliwa na mpumbavu kama wewe. Wewe ni mbwa tu. Umesikia? Huwezi kuwapangia watu kwenye ndoa yako. Kama wewe uko unajua kabisa unaweza kumridhisha kakako. Kwa nini mmemruhusu aoe? Eh? Kwa nini mmemruhusu aoe?
Kwa hiyo unataka mimi nisiongee? Mimi nitaongea mpaka dakika ya mwisho. Ambacho kinanihusu kuongea kwa kaka yangu, kwa dada yako wewe, mimi lazima niongee. Hapo nakushangaa sana. Yaani wewe umetoka huko misafari safari yako unakuja hapa mwanaume mzima unakuja jibishana na mimi mwanamke. Hivi una akili kweli?
Yaani hapo geji yangu ndo kwanza iko chini, iko down kabisa. Yaani bado sijapandisha, umesikia? Nimekuja hapa kukuambia wewe, yule ni dada yangu mimi, Makusu. Sitaki ateswe, sitaki anyanyaswe. Kama mmemshindwa semeni. Yaani naweza mimi nikamkalisha dadangu pale, akala, akavaa kama ambavyo mmemkuta. Angalia dadangu anakonda, anakosa amani. Kisa nini? Iye msituletee upumbavu wenu, umesikia? Yaani nitakuzingua wewe, nitamzingua na huyo kaka yako.
Huwezi.
Sitaki mnibabaishie dada yangu.
Huwezi.
Hivi unajiamini nini wewe? Eh? Unajiamini nini?
Oh, oh. Umesahau maandiko, unafanya unachojisikia. Toka uko lipo ukumbuke hii dunia. Unafanya kila kitu ili ufanikiwe.
Poa, vipi?
Poa mzima.
Vipi sijui wewe.
Kakake Huseni nimemkuta,
Hapana ametoka.
ila Huseni yupo.
Huseni yupo ndani.
Naomba uniitie.
Hamna, haina haja. Wewe nenda tu ndani. Kaingia sasa hivi.
Himala, nadondoka nyokote. Himala, kukukosa sitoke. Dhoofu hali, umenitema katende. Mwenzako sina raha, usiniache chonde. Si ulisema nisijali nikufanye hodari utaniumiza. Kwetu pwani ukujali, mahaba umeyafunika. Ukweli mimi sina kama wewe kisura, moyoni umeshika mapenzi nanogesha shallah. Ukweli mimi sina kama wewe kisura, moyoni umeshika mapenzi nanogesha shallah. Yako wapi? Yako wapi? Mera pyare yako wapi? Mama mapenzi yako wapi? Nimekuzoea yako wapi? Oh, leo Ha, tumepitia mengi nikajipa imani sitokuja ni.